Jamani, hivi Umanda ataamka saa ngapi kweli?
Mama Shushu Tindako Yerikilumbu Beta bango migoko.
Nafungua. Manda! Manda! Amka bwana, amka wapigie wale watu wa welfare.
Amka, amka.
Wolf, eh?
Amka please, amka.
Kuna ndoto yangu mzuri. Nikate niko naota ndoto nzuri sana.
Thank you for calling the Idaho Department of Health and Welfare Benefits Customer Service Center. For information in Spanish, press 2 now. Gracias por llamar al Departamento de Salud y Bienestar, Centro de Servicio. Para continuar en español, oprima el número 2. For general information about our programs, such as office hours, locations, or how
Unajua nini? Nachoka na hao watu. Haiwezekani tu, haiwezekani nikae zaidi ya masaa niko tu nawasubiria subiria kwenye simu alafu wanashindwa hata kupokea simu. Ah, no.
Wapigie tena baadaye au kesho. Usichoke.
Nani awapigie tena? Mimi siwezi. No, siwezi kufanya hivyo.
Kitu uvumilivu bwana. Hicho kitu kimekushinda kweli.
Mimi ni mvumilivu sana kuzidi hata Ayubu wa Biblia.
Kakangu, umeenda mbali sana. Kwa kitu gani ulichokifanya mpaka useme kwamba unaweza kujilinganisha na Ayubu? Umekaa kwenye simu just 1 hour, kwa saa moja tu. Come on bwana.
Unajua mama taifa, mimi nikwambie jambo. Mimi nimeshavumilia maisha sana kiasi kwamba nimechoka. Yaani hivi najiulizaga hao matajiri wanaotembelea magari ya kifahari wamewatoa wapi? Au wao ndo wanani? Unajua kuna vitu vingine ambavyo mimi sivielewagi sana katika hii dunia. Sivielewagi kabisa.
Tatizo lako kakangu, siku hizi hupendi sana kusoma Biblia. Unaona? Na sidhani kuwa muda huu utapenda mazungumzo haya tuyapeleke sana kidini. Licha ya kuwa mada ulionayo ni vigumu sana kuyazungumzia bila kuhusisha mifano ya Biblia. Nikwambie kitu kakangu, tukijifunza kuridhika na kitu au na kidogo ambacho tukipatacho, tutakuwa na furaha zaidi kuzidi hata wale mabilioni ama watu ambao wana pesa na hawajui jinsi ya kuzitumia.
Mimi hata ile kidogo siipati. Ni wiki mbili sasa nimeshafukuzwa toka nimefukuzwa kazini, ni wiki mbili sasa na hesabu wiki ya pili sasa hivi. Nimeshazunguka kila sehemu kutafuta kazi. Kazi sipati.
Ndio kwa maana nakwambia kakangu, unapaswa sana kumuhusisha Mungu sana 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 katika hili jambo la wewe kutafuta kazi ama kupata kazi. Licha ya kwamba ni vigumu sana na hilo jambo halifanyii kazi. Sasa hiyo kidogo kakaangu, utaipataje ha? Kumbuka tuliambiwa kwenye Biblia kwamba tusipofanya kazi hatutakula. Na kweli kakaangu, mimi nakuomba tafadhali ujikaze, piganisha sana, tafuta kazi, upate kazi ili tuendelee kupambana na maisha, tuangalie jinsi gani ya kulipa mabills. Usipofanya hivyo, sidhani kama tutafaulu katika haya maisha.
Unajua kuna muda najiulizaga kwamba kwa nini watu wanajisumbua sana kuomba kwa Mungu? Yaani wanajisumbua sana kuombaomba kwa Mungu. Kama ameshaka sema kwamba eti bwana msipofanya kazi na hamtakula. Kwamba bwana tufanye kazi ndo tule. Ile lengo la kwenda tena kujiombesha ombesha, mnajiombesha ombesha, mnatafuta nini? Ah. Yaani hapo njia ilikuwa ni moja pekee. Njia ilikuwa ni moja pekee. Tuwatafute wale waliofanikisha, tuwaulize mlitumia njia gani?
No, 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 kaka. Ukisema hivyo utakuwa umekosea sana. Usimdharau Mungu kwa kufikiria sana wale matajiri ama wale ambao wana pesa nyingi.
Mungu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Unafikiri tusipomhusisha Mungu kwenye haya maisha au maisha yetu, tutakuwa wageni wa nani kaka? Unajua nini kaka? Mungu hawezi kuja tu tukute hivi tunakaa ama ukute unakaa hivyo na kupatia hayo maisha ambayo tunayawaza tunayapenda sana. Mungu anasaidia kwa wale watu ambao wanajituma. Kwa hiyo kaka, tunabidi tujikaze, jikaze, pambana, ujitume. Usifikiri mafanikio utayapata hapo unapokaa. Inabidi upambane sana. Mimi nakuomba nenda ukajiandae huku nikimalizia malizia hizi kazi zangu hapa jikoni ili tu tukachukue basi. Tuelekee huko kutafuta kazi, tuende kufanya maombi au application tukapate kazi.
Nachoka na maskini.
Hivi na wale wa jamaa wa mambuzi umewapigia wakasema bei ya mbuzi moja ni ngapi?
Ya alipiga, alisema kwamba bei ya mbuzi ni dola 150, lakini ukitaka achinje na kukatakata itafika dola 200.
Wow, hawa jamaa wa mambuzi washapandisha bei I say.
Kaka na wewe maskini tu huo. Ndio maana nakwambiaga kila siku subiri nisome nije kuwa bonge la tajiri. Tuone huo hizo kelele zako za 150.
Esther my sister. Wewe ni wa kusoma kweli? Unajua kuna vitu vingine ni lazima tuviongee na kina zaidi. Najua wewe ni dada yangu kipenzi na kupenda, lakini uvumilivu naona kama unaanza nichosha kabisa. Kila kukicha unaingiza wanaume humu, unawabadilisha jinsi unavyotaka, unawapeleka mpaka chumbani. Si afadhali basi unawaleta wanakaa hapa hivi, lakini wewe hapo haupo. Najua unakuwa ukitumikisha siku zote urafiki wangu mimi na wewe kama njia ya kutaka kunikomoa, kufanya kama mimi nisiongee, lakini tambua kwamba mimi ni kaka yako.
Kakaangu, mambo mengine kulaumiana, yaani utafikiri wewe ndio msafi sana. Hivi unajua wanawake wangapi wanapigana hapa nyumbani kwa sababu ya umalaya wako? Yaani raha upate mwenyewe, wengine wakitaka kupata raha inakuwa kero. Lakini ujue mimi nafanyaga kwa siri sana. Anayejua mambo yangu ni wewe tu. Subiri nikwambie kitu kakaangu, labda ambacho haukijui kuhusiana na mimi dadako. Mimi ni smart malaya. Yaani malaya kujielewa. Alafu nikwambie kitu kingine. Mimi sinaga mapenzi ya dhati kwa mwanaume yoyote yule. Na mtu peke yake anayejua hayo mambo ni wewe tu kakaangu. Ndio najua hiyo siri, hakuna mtu mwingine.
Wow. Kumbe duniani kuna kuaga wa malaya kujielewa. Kama ndio hali halisi ya kuwa na urafiki na ndugu yako, ili uwe namfichia masiri, mimi naona kama imenichosha kabisa.
Na kama hii ndio maana ya kuwa na kaka ambaye anabadilisha wanawake kila kukicha na bado dhambi zake hazioni, nimechoka zaidi yako.
Okay mama, umeshinda. Na kushauri tu ungeolewa na mume mmoja tu.
Aliyekwambia mimi naolewa kabla sijamaliza masomo ni nani? Mimi mpango wangu kwa sasa naleta mtoto hapa nyumbani kisha naendelea na shule.
What? Yaani kuzaa bila ndoa? Hivi unajua ni madhara gani yaliyopo ya kumkumalisha mtoto bila mama au bila baba?
Mbona mimi na wewe tunaishi humu ndani na tulelewi na baba wala mama na tunaishi?
Oh, nilikuwa nimeshasahau kwamba nilikuwa nikiongea na Esther. Esther yule ashishindwaga kwenye maongezi. Lakini swali langu ni kwamba hata hiyo mimba kweli utaipata? Eh? Kisha haya yote mambo ambayo umeshayafanya utaipata?
Nilikuwa nakutafuta sana, unajua nilikuwa nakutafuta sana kweli bro.
Okay, sikia basi ya. Nifate basi twende tutaongelea fasi fulani hapa hapa kuko fujo na tuko msoko.
Oh, okay. Oh, yeah, yes please, yes please.
Unasikia?
Yeah.
Sasa tu nifate tu.
Asante. Okay.
Haya. Niambie kiongozi.
Nakuona tu bosi wangu.
Acha mambo yako, bosi ni wewe.
Asante kwa kunikumbusha ndoto yangu ya kila siku brother.
Ndoto gani hiyo tena kijana?
Brother, maisha ni magumu sana kwangu. Nimeshajitahidi sana kila njia, lakini hali inazidi kuwa ngumu kila kukicha. Ila nikiangalia upande wako, naona kwamba una mafanikio mazuri sana, unapiga hatua nyingi sana. Nilikuwa nakuomba tafadhali unionyeshe na mimi njia hivi kwamba na mimi nipite.
Ah, fanya kazi kwa bidii tu utafanyikiwa. Ukipata kidogo, invest in business. In 6 months maisha yako itakuwa poa tu.
Unajua brother, nimeshajaribu sana. Unajua nimejaribu sana, lakini kwa upande wangu mimi ni kwamba yani unajikuta kwamba nikianzisha mradi au nikianzisha biashara yoyote ile, haipiti miezi miwili nakuwa nimeshaomba mpaka hata na mtaji na kula juu. Unaona? Nakuwa yani kila siku nawakopa watu, nawakopa watu. Kwa sasa hivi idadi ya madeni ambayo niko nayo inazidi hata idadi ya miaka yangu ambayo nimeshawahi kuishi hapa duniani.
Tatizo, you are not serious in your business.
How serious unaiongelea?
Unajua mimi ndugu yangu, mimi nalala chini ya masaa 4 tu. Just think about life and business.
Hata mimi sinaga tena usingizi kisa kufikiria maisha. Unajua bro, yani bora hata wewe bora hata wewe unalalaga hiyo masaa 4, lakini kwangu mimi silalagi tena kwa sababu ya kufikiria maisha.
Sikia, ukitaka njia zangu kuko siku utaikala chini tupige mastori. Yeah, ila nakuomba uwe serious tena, unapaswa kuwe mfanyakazi tena mfanyakazi wa bidii sana. Unanisikia bro?
Da. Nitashukuru sana brother. Yaani nitashukuru sana kabisa. Nitashukuru sana brother.
Sawa, tutaona basi.
Hivi kwa nini unaitwa mama wa taifa lakini?
Wow, napenda sana swali yako, ni swali nzuri. Naitwa mama wa taifa kwa sababu mimi ni mtu wa watu, napenda sana kila mtu. Haijalishi, yani huwa sibagui, haijalishi mtu ni mkubwa au ni mdogo, haijalishi kabila, haijalishi kuwa mtu ni tajiri au maskini. Kwa hiyo kiufupi mimi ni mtu wa watu.
Sio mbaya kwa sababu majibu yako yataendana na maswali yangu nilionayo kwako. Wewe kama mama wa taifa, naomba nikuulize mwenzangu na swali. Kwa kuwa najua umeshazaa, umeshakuwa na mtoto. Mimi napenda kuzaa. Ila naogopa yale machungu mwanamke anayopata siku ya kujifungua.
Hey, swali lako nzuri sana. Na hayo yasemayo ni kweli. Na mimi nilikuwa kama wewe. Maana kabla sijajifungua au kabla sijachukua ujauzito, nilikuwa nikifikiria sana siku hiyo ya kujifungua. Hey, nilichukua muda mrefu sana kufikiria hiyo siku. Na nilikosa amani. Yaani kila wakati nikifikiria nilikuwa nakosa amani sana. Ila nilishukuru Mungu, maana watu ambao wameshajifungua pia walinisaidia, wakanielewesha, wakaniambia kila kitu kuhusu siku hiyo. Unajua nini Esther? Naweza nikakupatia mfano ya kusema kwamba kuchukua mimba, kukaa na huo ujauzito kwa huo muda kwa miezi 9 ni kama vile jipu fulani ambalo lilikushika au limekuvimba mahali, halafu huwezi tu ukalipasua muda wowote ule ambao unaojisikia. Ni lazima kwanza usubirie liwive, lakini utakapokuwa unasubiria ile jipu liwive, inabidi uyavumilie yale maumivu kwa muda kadhaa mpaka gisi atakapoiva, afu ndo unalipasua ndugu yangu. Ndio hivyo hivyo kama vile tu kubeba kushika ujauzito mpaka gisi itaeneza miezi 9 ndio unakuja kujifungua.
Kwani Baada ya yote maumivu uliyoyapata, bado unahitaji kuzaa mtoto mwingine?
Eti nini? Ikiwa nina hamu tena ya kuzaa mtoto mwingine? Hey, ndiyo tena, ushawahi kusikia ndio? Ndio, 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 ndio kubwa. Yaani nitazaa na zaa na zaa na zaa na kuzaa mpaka pale waganga waniambie eti hapa mama, hapa imetosha. Maana hilo ni kitu kizuri sana ambacho kinamtambulisha mwanamke yoyote kama mama. Kila mtu ana uwezo wa kuitwa mwanamke, lakini mpaka ukijifungua ndio unaitwa mama mwenzangu. Kwa hiyo na ndio maana kwa sasa hivi unafikiri watu wanaita mama wa taifa kwa nini? Hiyo ni sababu kubwa pia ambayo inaitwa mama wa taifa. Tena mwanamke rijali sana. Ila mwenzangu nikuulize, hivi kwa nini unaongelea sana, unaniuliza? Unajua haya maswali unaniuliza ni mazito, eh? Sio mepesi mepesi kivile. Na kwa nini unaniuliza maswali kama haya na kipindi wewe hujaolewa? Kwa nini?
Ya, kwa kweli sitaki kuolewa ila nataka kuzaa mtoto.
Ha, hiyo sio kitu kizuri dadangu. Unajua hiyo ni maamuzi mazito sana ya na uwezi kuchukulia kivivi hivi tu. Hayo maamuzi yako sio maamuzi mazuri na Mungu hapendi hivyo. Na hapo mwenzangu utakuwa umefanya dhambi.
Kwani nikuulize kwanza swali. Hivi kwenye Biblia walisema kuzaa ni dhambi?
Sasa hapo ndiyo kuzaa sio dhambi, lakini kuzaa kabla hujafunga ndoa hiyo ni kitu kingine tofauti. Hapo utakuwa umefanya dhambi kwa kuwa umefanya uasherati mama.
Sasa kama usharati ni dhambi, nitazaaje bila kufanya usharati? Unajua nikwambie kitu, Biblia mimi naichekaga tu.
Ndio kwa maana Mungu alikuomba uolewe kwanza, uolewe na mwenzi wako, maana ukishaolewa na mwenzi wako mami, hata haijalishi. Kwa maana ukikutana naye kwa kufanya tendo hilo halitachukuliwa kama uasherati, kwa maana hapo utakuwa umeshaolewa kihalali. Na hapo ndipo mtakapobarikiwa kwa kuwapata hao watoto ambao mtawalea nyinyi na mume wako kama mama bora na baba bora.
Mimi hizo baraka sizihitaji. Maana hayo malezi ya mama na baba nayasikiaga tu kwenye vitabu vya watu wa kale huko. Kama baba yangu yuko hai mpaka leo na hajawahi kuhangaika kunitafuta, sasa kwa nini nisumbuke kwa mtoto wangu? Itakuwa good vizuri tu.
Ndio maana hauna furaha kwa kile ambacho baba yako alikutendea. Sasa hapo ujiulize mwenzangu, hicho ni kitu ambacho unaweza penda kipitie mtoto wako pia.
Okay, ngoja tuishie hapa mama wa taifa. Maana kama ulivyosema wewe ni mtu wa watu, kuna watu wengi sana na wazoea kukuona kwa sababu bado uko na mimi.
Ah, unanichekesha sana. Ila okay, asante sana. Na vipi, akija Manda nimwambieje mami?
Usimwambie yule mbea wetu bali mpe tu salamu.
Yes baby, I love you. Yes honey.
Hivi Recho, mara ngapi nimekukataza tabia ya kuitana mabebi na mahani?
What is wrong with that?
Everything is wrong with that. Look, unawezaje kuwaita wale wajinga wako majina kama hayo? Alafu mbaya zaidi mimi ambaye ningetakiwa kuita baby, honey, hautaki kuniita hivyo. Unaendelea kuniita tu Amuri. Alafu eti unaniuliza what's wrong with her?
Sikiliza Mu.
Sikiliza tena jambo hilo ninalokuambia. Hebu leta simu huku.
Unaenda wapi?
Angalia huku. Marafiki zako wote unaoita baby. My love you, my miss you. Ila mimi nikikwambia I love you, unanijibu thank you. Hivi wewe umerogwa?
Labda wewe ndio umeniloga.
Hivi unataka nini kweli? Kama ni pesa nakupa. Ukitaka kitu chochote kile na kununulia. Mfano huyu Manda anayetawala simu yako anakupa nini? Maskini fulani tu wa kutupa ndio anakusumbua kichwa.
Aliyekwambia mimi na Manda ni wapenzi ni nani?
Simu yako.
Tofautisha kati ya nini na nani.
Kwa kuwa simu yako inatumiwa na kitu na wala sio mtu, right? Hebu ngoja nipigie kwanza huyu Manda.
Lakini hii feni ina matatizo gani?
Kipindi cha winter inafanya kazi, lakini ikifika summer tu inaanza haitaki kufanya kazi. Vitu vingine bwana, vitu vingine vina matatizo, sijui kama hata nianze kufix wapi. Mtoto mzuri anapiga. Halo Raheli Recho, mtoto mzuri. Unanipigia simu licha ya kuwa bado ndo na fix fix feni yangu, lakini niambie mama, joto nataka kuniua hapa.
Eti fyoto fyoto fyoto.
Eti?
Koma kumfuatilia mpenzi wangu wewe.
No, oh, no, sikiliza brother, sikiliza nikwambie.
Mnuka jasho.
No, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie.
Nitakufumua ngumi hadi ukimbie dunia hii.
Hey. Hivi ndio maana ya kuwa maskini eh? Kwamba hata na makuku wote watakupigia simu tu na wanalalamika, wanafoka, wanatukana tu, yaani anatukana tu kwenye simu anavyojisikia. Kila kuku tu atakupigia simu kwa sababu ya umaskini. Ah. Hivi udemu kwani mimi namtongozaga kweli mpaka huyu jamaa aanze kunitukana namna hii? Kweli umaskini ni mkoshi. Hata muda ya kufanya kazi naishi. Sorry bana, nimechelewa kufika. Unajua traffic hapa Poland ni habari nyingine kabisa. Nimejitahidi iwezekanavyo kuhakikisha kwamba nimefika hapo on time, lakini no, haikuwezekana. Ila at least nimekuja. So Julie, niambie, kuna nini?
Kwanza asante sana kwa kuja. Leo nina mambo mazito sana nataka tuongelee.
Nakusikiliza kwa makini.
Rafiki yako amenichosha kabisa. Nimejikaza kuvumilia sana kama mwanamke ambaye anahitaji kulinda ndoa yake, ila ukikucha mambo yanaendelea kuwa magumu sana.
Nini tena?
Rafiki yako anachiti sana, tena vya waziwazi kabisa. Juzi hapa kulifika dada mmoja anakia kuniambia aseme anapenda akuwe bibi mdogo wangu. Akasema anampenda mume wangu sana na haiko tayari kumpoteza. Tena jana kwenye soko ya Walmart basichana wawili waligombana kisa huyo huyo rafiki yako. Na leo asubuhi tulikuwa tunalala, saa hii akafikiri mimi ningali nalala, simu ikalia, inaonekana ni huyo malaya wake.
Okay.
Wakati alipokea simu akaanza kumwambia amuoneshe viungo vyake vya siri kwa ishara ya mapenzi yao. Nikasikia polepole mwenzangu anashama kwenye kitanda. Wakati alisimama akaelekea huko kwa choo. Sa nikasikia anaanza kumuonesha gisi anatoa manguo na iko namuuliza, unaona
Wow.
mambo ya kulipa bills hapa nyumbani usiseme, hasaidi hata kidogo, na mimi nimechoka.
Da. Hey. Mambo ni mazito sana hapa ise.
Kumpenda na ningali nampenda, ila tabia zake zinanichosha kabisa.
Unajua umekuwa ukiniita mara nyingi sana kwa ajili ya kuzungumzia mambo yenu hapa. Mimi nahisi leo ngoja nirahisishe, ili nikusaidie.
Nakuomba nichukue majukumu ya rafiki yangu yote ambayo anayafanya, ambayo angetakiwa kuyafanya ili uwe na furaha.
Unamaanisha nini?
Naomba unipende ili nikupe mapenzi matamu ya dunia hii.
Makubwa. Unajua Manda, hivi we maskini, nitakupeleka wapi? Nimekuita hapa ili unisaidie kuongea na rafiki yako na sio wewe kunitongoza. Labda ungekuwa na hela, labda ningekusikiliza. Ila kwako ni tabu zaidi kuliko mahali nilipo hapa.
Najua sina pesa, ila na mapenzi ya dhati sana.
Acha nikwambie kwanza, unakumbuka mume wangu rafiki yako?
Ndio maana nimekwambia haya. Ukiwa maskini ni shida sana. Mademu watakukataa. Hata kwenye familia kukinyambo mfuzi utazingiziwa ni wewe tu. Yaani mazuri yote nakuwa nafanya hakuna anayoyaona, kisa tu ni umaskini. Watu kila siku wanafungua magrupu ya WhatsApp kwa ajili ya kuchangia wanaotaka kuoana, ila hawataniadi mimi, kisa wanajua sina kitu. Na hata wakiniona siku ile ya harusi wanajua tu nafata chakula. Nikiwasalimia hawatajibu. Hivi mimi nimerogwa au nini? Maana haiwezekani ni sote kiasi hiki jamani. Hivi waliofanikisha walimshika Mungu kwenye ndevu? Au wao ndo waliumbwa na mwili wa namna gani? Ni maspecial au nini? Pitie. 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 Uliniambia utaniambia njia unazotumia kwa ajili ya kufaulu. Maanake umefaulu sana, umefanikisha sana ndugu yangu. Njia zako ni zipi? Itabidi nikutafute. Itabidi nikutafute mzee baba.
Unasikia ni kesho nikuona hapa. I don't play like this, man. It's my money. Una kifua kweli kupambana na maisha?
Ah, braza. Mimi nakifua sana bro. Yaani wewe kila kitu ambacho utaniambia, nipo tayari.
Sikia, kuna siri nataka nikwambie. Ile nikwambia siri hii, there is no going back. Uko tayari nikwambie siri hii?
Ah, braza, eh? Hivi unataka nikwambie mara ngapi hivi kwamba uelewe kwamba nipo tayari, eh? Wewe niambie braza, mimi nipo tayari.
Aya bro. Remember, hakuna kurudi nyuma.
Yep.
Ndugu yangu, katika dunia hii watu wana siri kubwa sana ya mafanikio.
Naam.
I was just like you when I was struggling with life. I went through a lot of challenges. Kuzidi hata hizi zako.
Yeah.
Mpaka pale nilipokutana na rafiki yangu fulani hivi.
Naam.
Akanifungua macho.
Okay.
Ilikuwa ngumu, ila kama mwanaume I made my decision. And now I'm living my life. I can do whatever I want and go wherever I want at the same time.
Sasa ulifanya nini?
Upo tayari?
Ah, braza. Eh? Ongea braza, unachelewesha story, unachelewesha. Ongea bro, eh?
Nilimtoa mamangu mzazi kafara
What?
na nikageuza dadangu msukule ili niwe nafanya naye mapenzi in my dark room.
Eti nini?
Yes. Na kupitia hivyo mi ni bilionea wa kutupa. Nina pesa nyingi sana. So kazi kwako ndugu yangu.
Ta. Kazi ipo. Kazi ipo aisee.
Hata mimi mwanzo niliona ngumu sana, ila kwa sasa nishazoea. Here's the thing, I will give you only 2 days. Usipokubali ndani ya siku 2, wewe ni maiti.
Kuniua?
Sitakuua ukitaka na nitakuua ukitaka.